Hi guys, welcome to Copenhagen Airport. Na nawaletea vlog ambao nilikuwa nasafiri kwenda sehemu inaitwa Bornholm. Kama unavyojua nchi ya Denmark ni nchi ambayo ipo katika visiwa. Kama vile kisiwa labda Zanzibar, Pemba, yani ni nchi ambayo iko kwenye visiwa. Hata sisi huku tunaishi visiwani. Na kisiwa kikuu ambacho na kisiwa ambacho kina mji mkuu kinaitwa Zealand. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye kisiwa ambacho kinaitwa Bornholm. Ni dakika kama 40 kwa ndege. Ya, kwa hiyo nitawaonyesha nilipokuwa ninaenda. Tulikuwa tunaenda kikanisa, young people, timu ya orchestra na choir, tulikuwa tunaenda kusali huko for a weekend. So stay with me and don't go. Yes, kwanza kabisa nilipofika airport niliangalia zile screen, nikaambiwa ndege yangu tunafanya check-in service kwa kutumia machines kama nilivyoonyesha kwenye ile video namna ya kutumia machines. Kwa hiyo hapa nili check in na nikapata my boarding pass.
You're more safe with me.
Kama kawaida napenda siti ya dirishani sana. Kwa hiyo nilikaa dirishani hafu nimekaa kwenye mlango wa emergency kabisa, yani ikitokea emergency hapo ninafungua. Nimekuwa nikiangalia hizi mambo za ajali za ndege, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimekuwa naogopa sasa hivi kupanda ndege, na nikipanda ndege yani nakaa sehemu ambayo.
Yeah, just arrived here in Bornholm. I'm so excited to see what the city offers. So, hi guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel, to Girl Witness. If you're new to this channel, karibu sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, na for my returning subscribers, you're very welcome. Sasa leo nimesafiri, leo ni Friday na nimesafiri kutoka Copenhagen, Denmark kuja sehemu inaitwa Bornholm. Denmark ni nchi ambayo iko kwenye visiwa na ina visiwa zaidi ya 1,000, lakini vikubwa nadhani kama vinne vitano. Kwa hiyo mimi kule ninaishi kisiwa cha Zealand ambacho ndio capital ipo mji mkuu Copenhagen. Kwa hiyo tumekuja kwa kisiwa kingine kinaitwa Bornholm. Na hiki kisiwa kwanza kuna baridi, kuna baridi, kuna baridi kuliko hata kule nilipokuwa. Yaani nimetoka tu nje dakika moja I was about to freeze. But yeah, kwa hiyo tumekuja huku kama orchestra, ya orchestra kanisani na kwaya. Kesho tunasali Sabato huku mji wa Bornholm. Tulipata mwaliko kuanzia December actually. Tulipata mwaliko kuanzia December kwamba tutakuja huku kuimba na kupiga instrument. Basi tukawa tumejiandaa na safari ilikuwa ni Ijumaa leo, ya Ijumaa jioni. Basi sasa kwa sababu mimi najua nasafiri naenda Denmark, umeona. Kwa hiyo ndio jana na wakati kwenye grupu sasa hilo la wanakwaya na hiyo la wapiga instrument wakawa wameandika checklist ya vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo ukiwa unakuja huku. Basi wameandika toothbrush, sijui mashuka, mtu abebe mashuka, wakaandika na passport na resident card. Nikaona passport tena na resident card kwa sababu kumbe ukiwa unakuja huku Bornholm sasa kwa gari, kwa sababu tulikuwa tunakuja kwa gari. I was so excited kuja kwa basi kwa sababu sijawahi kusafiri na basi nikiwa huku Europe. Umeona, hafu masaa 4 kwa basi. I was so excited yani. Nilikuwa naambia kila siku mume wangu, wow, I'm so excited to go to Bornholm. He, sasa ndio jana naambiwa. Ndio jana sasa naambiwa kwamba mtu akiwa anakuja huku Bornholm anapita Sweden. Umeona? Anapita Sweden. Kwa hiyo mtu anahitaji kama ni Danish abebe passport, kama ni mgeni abebe residence permit. Sasa na mimi sina ya passport yangu na bado nasubiri kadi yangu na pia visa niliyokuwa nayo ilishaika expire. Umeona? Kwa hiyo legally kisheria siruhusiwi kupita Sweden. Umeona? Basi nikawa nimesikitika. Jana nilikuwa nimesikitika sana, I was so down. Basi sasa hao wengine wenzangu wakaanza kunipigia simu akaniambia nikaambia mimi na cancel. Nikawa nimesha cancel kabisa, nikaambia mimi siendi, siendi. Nikawa najua siendi. Wakaniambia vipi, labda unaweza, kwa sababu kuna kipindi tulisafiri Sweden na mume wangu. Wale border control migration hawakuangalia passport yangu, umeona? Ehe. Basi wakawa wameniambia lakini kuna saa nyingine hawaangalii, wewe njoo tu. Nikamwambia hapana, siwezi kuchukua chance. Umeona, kwa sababu mimi nikipita Sweden nitakuwa illegally. Umeona? Kwa hiyo nikikamatwa na yule immigration officer nakuwa nimeharibu issue zangu zote za makazi huku. Umeona? Yani residence permit yangu itakuwa revoked. Umeona? Yani hata naweza nikafukuzwa kwenye hii nchi. Umeona? Nikaambia hapana, siwezi kuchukua hii risk. Kweli huku Bornholm nilikuwa I'm so excited to go kwa sababu mimi napenda kusafiri and I have never been in another part of Zealand. Kile kisiwa ninapoishi inaitwa Zealand, yani sijawahi kutoka kwenye kisiwa kingine. Kwa hiyo I was so excited. But nikaambia siwezi kuchukua chance kwa sababu hata nakumbuka story ya Yona. Yona alivyo, kwa sababu Mungu alimtuma kwenda Tarshishi, kwenda kuhubiri, akawa hayuko tayari, akatoroka sasa. Hivi alikuwa anaenda Ninawi, kwenda Ninawi.
Mungu alimwambia aende Ninawi, ehe, Ninawi akahubiri. Lakini sasa yeye akawa ameogopa, akataka kuukimbia uso wa Bwana, akapanda meli iliyokuwa inaenda Tarshishi. Na Mungu sasa akatuma dhoruba, dhoruba mpaka watu wakaanza kuulizana hiki ni nini, hiki ni nini. Baadaye ndo akasema kwamba ni mtu anamwamini Mungu, baadaye ndo wakamtupa sasa. Umeona? Sasa na mimi nikajiuliza, kweli naweza nikaingia kwenye hiyo basi sasa nikampa shetani nafasi, yani nikakutana, yani kwa sababu mimi nimeingia kule nikiwa sina residence permit, niko illegally, nakuta sasa nakutana na immigration officer nipate hasara. Basi marafiki zangu wakaangalia namna, basi wakasema mimi ni fly. Kwa hiyo mimi nikaja na ndege sasa. Nimefly kutoka Copenhagen kuja hapa Bornholm ni dakika 40. Yeah, dakika 40 tu, na ndege zao sio kubwa sana, ni ndege ndogo. Yeah, I had a very good flight actually. I had a very good flight. Na sasa kwa sababu wenyewe wamekuja na basi, mimi nimewahi kufika. Na kule kwa sababu kuu nakuja huku sasa wanapita kwenye feri huko Sweden, na muda wa feri walibadilishiwa. Kwa hiyo watakuja hapa wamechelewa. Kwa hiyo nina muda wa kukaa sana hapa airport kuwasubiri. But for the moment ambapo nawasubiri, nitawasubiri kama 2 hours. Hapa kuna benchi, nitalala nikishindwa, na I can just walk around and see. So yeah, so stay with me. Yeah, hii ni local airport actually. Hata ndege zinazokuja huku si amazing sana. Self briefing. Wow, unaona huku palivyo pazuri. Mtu anaweza ingia hapa eti. Ah, hii ni ofisi. Pati nzuri. Let me just walk around and see. Wasije akafunga hii airport, mimi nikashindwa. Aha. Kuna ndege inaenda Copenhagen. Yeah. Hebu tuone local airport za wenzetu. Hii airport ilivyo local hivi, si ndo ya Mwanza? Hapa hizi mashine za kucheki online. Wow, look at this place. Beautiful, isn't it? Yani airport hata kwani nitaona hata uvivu kuwasubiri. Unaona palivyo pazuri hivi. Yeah. Check-in section hapa. Yeah. Hapa check-in. Hapa sehemu ya watoto kucheza eti. Yeah. Hapa itakuwa ni children's place. Hapa kuna cafe, ka restaurant kadogo. I love how wana plants. Safu hizi ni natural plants. You see? This is beautiful. Ka airport ni kadogo but beautiful. Umeona huko kuna cafe hadi huko. Yeah. Wow, I like this picture, isn't it? Very beautiful picture.
Dette er en sikkerhedsmeddelelse. Efterlad ikke bagage eller andre personlige ejendele uden opsyn. Efterladt bagage vil blive fjernet af myndighederne.
Okay. Hii airport kweli local. Unaona hata nani. Sasa bwana, si tulikuwa tumesema kwamba ninakaa hapa airport na wasubiri wenzangu. Basi nikaa yale makochi niliyowaonyesha nilikuwa nimeshapigia mahesabu kulala. Kwa sababu sinajua hii hapa ni local airport. Yaani ni local airport na ni local airport na haiko busy. Kwa hiyo flight niliyokuja nayo ndio ilikuwa flight ya mwisho. Kwa hiyo akaja tu yule pale mtu ambaye ni nadhani ni in charge, akaniambia, akaniuliza, nikamwambia nawasubiri rafiki zangu wenyewe wamekuja na basi, kwa hiyo nasubiri waje wanipitie. Akasema, "Okay, we are closing soon." Nikaanza kuwaza sasa, nikamtafuta mtu ambaye yuko kwenye ile basi, nikamwambia yani uko na close soon. Akaniambia basi like meters kwenye station kama ya feri, ehe, feri ya huko basi. Lakini yule baba akaniambia kwamba I can stay. Nikatoka nje ya pale nilipokuwa, nimekuja hapa kwa sababu outside it's so cold. Yeah, ngoja nionyeshe nilipokaa. Nimekaa. Kwa hiyo sasa ile nilikuwa ndani kule, nilikuwa kule ndani kwenye ile benchi. Kwa hiyo yule baba aliniambia kwamba I can sit here, I can be here Umeona, kuliko niende nje huko nikapigwa na hii baridi. Kwa hiyo nimekaa hapa kwenye hii heater kabisa ili nipate moto. Kwa hiyo I'm staying here mpaka wataporudi, but wow, it's so hard to, yeah, like it's so hard to wait actually, kuwasubiria watu. Kwa hiyo nilichogundua jamani, napenda pia niwashauri watu, kama umesafiri nje ya nchi, kama hauko Tanzania, please observe sheria, yani heshimu sheria ya nchi hizo. Umeona, kwa sababu Tanzania labda unaweza ukakamatwa, labda boda hauna kibali ukajielezea wakuachia, lakini huku kwa mfano kama ukivunja masharti tena ya migration kwenu unadipotiwa. Umeona, unakuwa tu yani ni vizuri yani usichukulie kitu poa, hasa kwenye masuala ya immigration laws. Umeona, kwa mfano mistake ndogo tu hivi inaharibu future yako yote, kama ulikuwa umekuja huku kwa kusoma kwa nini, yani inaharibu kila kitu. Kwa hiyo it's nice to keep the law. Mimi I really wanted to travel with bus kwa sababu it's a good experience. Huku sijawahi kusafiri na basi, halafu tulikuwa wengi. I'll show the pictures ambazo wamepiga wakiwa kwenye basi. It's just nice, mnafika pamoja kwenye basi, you can sleep. Yani it's just nice. But yeah, kwa sababu nilikuwa sina vibali, yeah, my visa ili expire na nasubiri kadi yangu, kwa hiyo siwezi kutoka nje ya Denmark bila kibali maalum. Na hicho kibali ningekichukua endapo ningejua mapema kama tunapita Sweden. Yani nilikasirika and I was like, yani tunaenda nchi ya Denmark, yani hichi kisiwa ni cha Denmark, yani ni kisiwa cha Denmark, lakini tunapita nchi nyingine. I was like, why that? Na ukiangalia map, nitaonyesha map hapo. Ukiangalia map hii Bornholm inatakiwa isiwe Tanzania. Yani inatakiwa, no, hii Bornholm inatakiwa isiwe hata Denmark. Inatakiwa iwe Sweden. Maana eti kwa nini unatoka kwenye nchi ya Denmark lakini kwenda hiyo sehemu unapita Sweden unaenda tena Denmark? I was like, this doesn't make sense. I hope kwenye history huko nitakuja nisome. Waliiba hichi kisiwa kilikuwa ni cha Sweden. Waliiba. Alafu kuna watu wana roho mbaya. Yaani mimi nilikuwa najua kwamba huyu baba aliniambia sisi tunafunga huku, nikajua anaondoka. Kumbe yuko kwenye hiyo ofisi na hajataka mimi nikae. Kweli wana roho mbaya wazungu. Wakati ingekuwa ni Mwafrika hapo, angeniambia dada kaa hapa, kwa sababu na yeye hayupo, hajaondoka. Angeninyenyekea hapo na kwambia hata angenipa chai. Hii ndio maana Miss Tanzania. But yeah, it's ni roho kwamba wanatakiwa wafunge sasa hivi kwa sababu muda umeshaisha kukaa hapa airport. But pia wamenihurumia, lakini angekuwa ni mbongo sangeniachia tu nikakaa kwa ndani huko. Yeah, so guys, I'll wait for them here, and wakifika I'll let you know. I'll just record them when they're here. Yeah, can't wait to be on bed right now. So looking forward for tomorrow. We're performing with choir and orchestra. I'll just record my videos, as many as I can for sure. Yeah, so ciao for now. Na la mgongoni nimeweka hapa na kikoi changu. Jamani, natia huruma kweli. Natia huruma sio? Yaani naona hata hawafiki. But I'm so excited to see Bornholm. Mi kama sijawahi kwenda sehemu, yani nikiambiwa naenda sehemu ambayo sijawahi kwenda nachangamka. Yani kama leo nilishinda niko hivi. Nimechangamka mwenyewe. I was so looking forward to come here. Lakini yeah. Yeah, nimesikia njaa, nimeanza kusikia njaa. Nilipika chapati hizi hapa wakati natoka nyumbani. Nilipika chapati, yani kama Mungu aliniongoza nipike chapati. Alijua kwamba nitakuja nikae hapa niwasubiri, alafu nimekaa chini, yani makalio na homa. Alafu mtu akiniona nimepost tu picha moja, ananiambia unakula bata, wakati hii hapa kiufupi hapa sili bata, yani hapa naumia. But ya hapa ninakula, nilibeba tu chapati tuwili hapa, mama tutanisogeza. Ngoja tule. Jamani, niwachekeshe. Mwenzenu hapa najifunza kula. Najifunza kutafuna. Mimi binafsi kwa kweli najua mama, unakumbuka mama yangu akiona hii video atacheka kweli.
Mimi nakula kama baba yangu. Mimi nakula kama baba yangu. Yaani, natafuna kiume. Yaani sina hata ule udada kwamba sina hata kwamba ule udada natafuna kidada, hapana. Sasa hivi sasa nataka ndo najifunza kula kidada. Maana jana basi mume wangu amenivumilia. Kanivumilia siku zote hizo, nakwambia mwenzako. Kumbe anasikiaga afu haniambii. Mimi najijua kabisa natafuna kiume. Lakini sijisikii. Mpaka siku mtu akiniambia ndo najisikia. Sasa nakuta nasahau natafuna kama babangu. Ndo mume wangu akaniambia, jamani baby unatafuna so rough. Akaniambia hebu tafuna kama dada. Nikaambia hivi, kumbe umeishi na mimi miaka tunaelekea mwaka huu wa pili, hujawahi kuniambia. Nikasema watu wana siri. Nyie kwenye ndoa kuna siri. Yaani kumbe mtu ananichoraga tu hajawahi niambia. Basi sasa hivi mwenzangu najifunza kutafuna. Hivi sijui mimi tu ndo natafuna hivi. Yaani mimi ninapotafuna utafikiri sijala siku 5. Utafikiri sijala siku 5, but sasa hivi sasa naanza kujifunza kutafuna as a lady. So guys, nilikuwa tu nakuja kuambia kwamba nimekula chapati. Wakija hawa, I'll keep you posted. So yeah, yani jamani, nimekuchoka. Okay, so wamenipigia simu wenzangu kwamba watakuwa hapa ndani ya dakika 10. Yeah, kwa hiyo hapo nimeamka hapa, nimejiandaa, nimevaa viatu. Yeah, kwa hiyo nawasubiri hapa, twende sasa tukapumzike and ready for the third. Yeah. Just nice, you know. Just nice to be far. Hello everyone, just a quick update. So wenzangu wamenipigia wakaniambia watakuwa hapa soon. Naona wale pale wanakuja. Kuja hao ili basi hili. Sio hili bana. Hili. Hapana, sio hili. Nilivyokuwa nimekuwa excited, sio hili. I thought ni wao, hili ni basi tu, hili ni public transport. Oh. I was so excited. I was like, oh, they're here. But they're not here. Hiyo ni public transport imeenda. But yeah, jamani, huku local airport ni pazuri. Yaani hii airport ni nzuri. I wish na sisi Tanzania tufike huko. Yaani kwa mfano kama airport ya Kigoma, jamani, inatia aibu ile. Tafikia tujapata miaka tafikia tujapata uhuru miaka 60 iliyopita. But anyway, I hope that they'll be here soon. 10 minutes is not a long time. Yeah, I'll keep updated. I'll keep you updated. Huku nikiwa nawasubiria. Huku mume wangu aliwahi kuniambia kuna story, kuna Mtanzania yani alikuwa ni half Tanzanian, I think, half Tanzanian, half Danish, huku Bornholm. Aliuliwa, alikuwa ni mkaka. Tena aliuliwa, alikuwa anaenda kujog. Umeona? Ilikuwa ni racism. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sasa hiyo mume wangu anakuwa ananiambia be safe out there. Yaani ninapopigiwa simu kila saa, usiende nje peke yako, usikutane na stranger tu kamwamini, umeona, kwa sababu ya hiyo historia. Alikuwa yuko worried. Yeah, I understand him actually, kwa mtazamo wake he is supposed to protect me, which is good, but saa nyingine nilikuwa naona I can take care of myself, unajua. Yeah, but yeah, akaniambia huku aliwahi kumuua, kwa hiyo akawa ana wasiwasi. Basi kila saa anakuwa ananiambia usiondoke ukiwa mwenyewe, hakikisha unakuwa na watu. Yaani hajawahi kuniambia hivi. Mimi ninasafiri mara nyingi nikiwa mwenyewe, lakini hajaniambiaga hivi. Lakini huku ameniambia sana, but yeah, that's nice kwamba anajali. Yeah. Basi hili hapa linakuja. Basi limekuja jamani, basi limekuja jamani. Basi jamani, jamani, basi hilo limekuja. Nimekaa hapa sana nyie, nimekaa hadi nikaa nauma makalio. Ni lenyewe. Yeah. Hili hapa limekuja. Yeah, hili Viking bus.
Hilo hapo, hilo hapo, hilo hapo Vikings. Yeah.
No, I'm kidding. I left my keys.